Na kushindwa kukumbatia teknolojia ya kisasa kunasemekana kuchangia pakubwa kwa kufeli kwa mashirika ya fedha maarufu SACCOs. Kamishna wa mashirika hayo David Obonyo anasema kukosa kutumia teknolojia kumesababisha uwepo wa ubadhirifu na wizi wa fedha kwenye mashirika ya kuwekeza fedha, hali ambayo imesababisha operesheni za mashirika hayo kuporomoka. Aidha, amesema teknolojia pia imetumiwa na wahuni kuiba fedha kwenye akaunti za wawekezaji wa fedha katika mashirika hayo, huku teknolojia pia ikiwa ni tishio kwa kukua kwa mashirika ya fedha.
Cybersecurity is a big threat, not only in corporate movement and not only in the country. It's a global challenge that is supposed to be addressed. And what we are doing in terms of mitigating this risk is that we are embracing technology, and that technology, we need to come up with a robust technology that will make sure that the areas of challenges of cybercrime, we put mitigation in place.
In any business, risks are there, and maybe if I can rate it, it could be maybe about 10 to 20% risk because of this is because of people of questionable character who maybe the board might have employed unknowingly. And also, now that we are embracing technology, technology also comes along with some other risks whereby we have there is cyber crimes that is also becoming a threat.
Na awamu ya 11 ya